Kuna kitu ambacho binafsi mimi nimejisikia vibaya sana kuona wasanii wa Bongo Movie wanamuattack Diamond kwa maneno ya Baba Levo.
Mm.
Sio kweli. Umeelewa? Sio kweli Diamond anamtuma Baba Levo. Baba Levo ni miemko yake yeye. Akiamka anajisikia hivi anatakiwa kuongea. Sasa wajaribu kuangalia namna gani wanaweza kuwa wanajaribu kucontrol midomo yao kwa sababu inatengeneza image mbaya kwa msanii.
Mipaka.
Umeelewa? Kwa sababu watu sasa hivi wamekuwa ni watu kumwattack Diamond. Kitu kidogo, Diamond, sio kweli. Diamond ana mambo yake mengi sana ya kufanya, umeelewa? Hawezi kaa muda wote anakaa anamwambia tu Baba Levo njoo, zungumzia Bongo Movie. Baba Levo njoo. No, Baba Levo ameamka akaangalia akaona kwamba Bongo Movie ili niweze kuongea nao ili waweze kujanjaruka kwa namna moja au nyingine lazima niongee hivi. Lakini sio kwamba ametumwa na Diamond. Kwa kuongea kwa fact ameongea ni fact zake yeye ambazo ni za msingi. Unaelewa? Kuna mtu anaweza akakaa kaona mistake mnazozifanya.
Mm.
Ndo kitu ambacho kutaka kuweka kazi kuiweka na urafiki sana. Ndo matatizo haya yanakuja kutokea mpaka kina Baba Levo wanaweza kuzungumza vitu kama hivi.
Mm.
So unaelewa?
Okay.
Hayo ndio ma impact ya machawa sasa.
Mm. Machawa.
Wewe unahisi Diamond hicho ndicho ambacho kinamkosti labda kwa mtu wake wa karibu labda ulikuwa naye. Kuwa na marafiki wa karibu labda unahisi unamharibia.
Diamond ni mtu ambaye ana upendo na watu, kuwakaribisha watu, kuwapa fursa. So umeelewa? Sasa ile kidogo ina afu sio mtu wa kufuatilia. Umeelewa? Yaani yeye akishanania na kuweka karibu na kufanya mambo yako, fanya mitikasi nini nini, ni mtu fresh. Sasa hiyo kidogo sasa inakuwa inamtengenezea image kuonekana kwamba anawatuma watu, lakini sio kweli. Yeah.
Okay.
Here we go. Fresh Weekend.